Wanawake mnaweza kufanya jambo lolote katika nchi, katika serikali na katika familia. Wanawake thubutuni, jambo msiogope. Wewe mwanamke ulioko ndani ya ukumbi huu leo, unaweza kuwa mfanya biashara mkubwa sana, unaweza kuwa kiongozi mkubwa sana. Usiogope, jaribu kuthubutu. Na siku zote mwanamke ameumbwa kuwa kiongozi, na uongozi huu unaanzia hata kwenye familia zetu. Wote mlioko hapa ndani mtakuwa mashahidi wangu kwamba familia zetu zinasimamiwa na kina mama. Baba ni kichwa, lakini kiongozi wa familia ni mama. Leo likitokea jambo lolote kwenye familia, halaumiwi baba, analaumiwa mama. Ni kwa sababu wewe mama ni kiongozi. Leo Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Naomba mniambie wapi palipoandikwa mwanaume mpumbavu anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe? Ameandikwa nani? Ina maana kama imeandikwa mwanamke, wewe ndio uliopewa hilo jukumu la kusimama kama mama, kusimama kama kiongozi. Yaani wewe usisubiri ukawa katibu wa CCM wa mkoa, ukawa mkuu wa wilaya, ukawa mkurugenzi ndio ukajiona kwamba wewe ni kiongozi. Hapo hapo ulipo wewe ni kiongozi. Timiza wajibu wako na inawezekana. Walioanza mada walipita hapa wakasema sisi kina mama tuna wajibu wa kusimama kama kina mama. Ngoja niwaambie kitu. Tukienda makanisani tunawakuta kina mama waombolezaji. Hatujawahi kukuta kundi la kina baba waombolezaji. Lile kundi linakuja wale wababa waombolezaji kushirikiana na kundi la kina mama. Lakini siku zote mama wa maombi ni mwanamke. Kwa hiyo ina maana wewe mama unaweza ukaliegemeza kanisa au ukalishikilia kanisa. Na ndio ilivyo, na Mungu amekupa zawadi hiyo. Tunapofika kwenye jamii, wa kwanza kuulizwa jambo haliendi vizuri ni mama. Ndio maana wenzangu wakasema hapa, tukiliona jambo tusilinyamazie. Kina mama tupige kelele, tusisahau wajibu wetu. Napenda sana kutoa mifano yangu kwenye Biblia. Kuna neno lingine linasema hivi, mtoto mwenye hekima ni fahari ya baba yake, bali mtoto mpumbavu ni mzigo wa... Hivi mnanielewa? Naomba mnitafakari. Yaani yule mzuri yule ni fahari ya nani? Lakini wakati huu umemlea nani? Akiharibika ni mzigo wa nani? Tujitambue kina mama. Turudini kwenye mstari. Iko sehemu tulijisahau. Na nikukumbushe, huo sio wajibu na sio jukumu la Mungu. Jukumu la Mungu kukuumba wewe mwanamke ni ili uende ukasimame. Mwanamke simama imara, na inawezekana. Leo hii kuna mambo mengi yanatokea kwenye jamii. Jamani, anayetukanwa ni mama, anayetukanwa ni mtoto wa kike. Hata kwenye familia imefika wakati elimu kwenye familia hazipo. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Kina mama tusimame. Na mnajua mtoto wa kike ni mtoto, na anaweza akainyanyua familia, anaweza akalinyanyua taifa. Ndio maana leo maadhimisho yetu ya kauli mbiu yetu, wekeza kwa wanawake, Kurahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ni neno fupi lakini lenye upana nini? Mkubwa. Kwanza niwatie moyo. Mwanamke yeyote akisimamia wajibu wake anaweza kuwa kiongozi mzuri sana. Na mnajua wanawake wameaminiwa sehemu mbalimbali na tofauti tofauti na wamefanya vizuri, wamethubutu. Ndio maana kwenye uongozi tuna nafasi mbalimbali. Kuna nafasi za uteuzi, kuna nafasi za kuchaguliwa, lakini kuna uongozi mwingine wa kurithi kama watemi. Tunajua yaani kwetu sisi ni watemi, kwetu sisi ni machifu. Kwa hiyo nani arithi kwa kipindi hiki? Hatujui utakapotokea ni wapi, lakini popote utakapotokea, simama kama mama, simama kama mwanamke na usiogope, unaweza. Unasikia kuna mama mmoja ananisikiliza hapa? Na mnanielewa vizuri eh? Nyinyi ni viongozi wazuri sana. Na niendelee kuambia, tunu ya uongozi inatoka kwa Mungu. Mungu alitupa majukumu mengi sana sisi kina mama, na nikuhakikishie majukumu yote ni ya kwako, na inawezekana na unayaweza, yafanye. Wewe ukijaribu kuwa mfanyabiashara mkubwa utakuwa, ukijaribu kuwa kiongozi mkubwa utakuwa. Ni wewe kuthubutu. Lakini wakati huo huo wewe kama mama usisahau wajibu wako, kwa sababu wewe ni mama, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo nafasi zote hizo zinakuhitaji wewe usimame. Kuna wakati amesimama, nafikiri alikuwa ni mwalimu kama sikosei, akasema wakati anatoa mada akasema, yaani mama hujulikani nyumbani unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi. Kwa sababu nimekuwa kiongozi, katibu wa CCM wa mkoa, mneki, jukumu langu sasa la familia halipo. Tunajidanganya.